Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetufikisha hapa bijiwari al-Kaaba fi rihabi al-Haram al-Makki. Si fikra zetu wala akili zetu, bali ni tawfik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiwa katika mwezi huu wa Disemba, naona hamalati nyingi zimekuja kutoka Mombasa na kutoka sehemu za Nairobi. Hii ni fursa adhim kwa wengi ambao kwamba walikuwa hawajabahatikiwa kuja kutekeleza ibada hii, basi Allah tabaraka wa taala amewawezesha. Hapa niliposimama niko nje ya Haram al-Makki, Al-Kaaba ipo ndani. Tumetekeleza ibada ya Umra ambapo tulihirimia kwenye miqat, baadaye tukaja tukafanya tawaf na asai baina Safa wal Marwa, kisha baadaye watu wakapunguza na kunyoa. Hivi ninavyokuambia, imekuwa mashallah wengi katika mu'tamirina wetu kila wakati wa swala wanakuja kusali hapa Masjid al-Haram, na wafanya hivyo kusudi ili tusikose zile fadhila za kwa kuwa swala moja ya hapa ni sawa na thawabu 100,000, tena bila kutofautishwa swala ya faradhi ama swala ya sunna, swala zote hapa ndani ya msikiti. Kisha si tu ile ibada ya tawafu na sa'i baina Safa wal Marwa ni katika sehemu ambazo kwamba ni istijabati dua. Tumemwomba Allah tabaraka wa taala kwa wingi atudumishe katika taa na katika istiqama, na isiwe ni sababu sisi kuja umra ikawa ni picnic, la abadan, bali iwe ndio mwanzo wa kila jambo la khairi. Tumejitahidi katika kutekeleza ibada ya swala, na vile vile tunaporudi makwetu insha Allah, hasa hasa wanaume tusidharau swala kusali msikitini. Leo imekuwa ni donda sugu sana, wengi huwa hawapendi kusali msikitini, wasali majumbani, au mtu afanya madharau, asikie adhana inaadhiniwa na akapuzia akaenda zake kusali nyumbani, ama pengine akasali maskani. Si sawa. Misikiti imejengwa iimarishwe, na Baitullahi al-Haram ni msikiti mkubwa miongoni mwa ile misikiti mitatu iliyotajwa ambayo kwamba haifungiwi safari isipokuwa misikiti hiyo mitatu, Al-Haram al-Makki na Al-Masjid an-Nabawi na Masjid Al-Aqsa. Kwa hivyo hii ni fursa adhima, namuomba Allah tabaraka wa taala atutakabalie tutekeleze ibada ya haji na umra. Ibada ya haji na umra yasafisha dhambi zote. Kutekeleza ibada hii ya umra ni kafara lima bainahuma, ni kafara, yani unasamehewa makosa yako, na ukidumu katika taa unabakia katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe ni picnic asghar. Na waomba watazamaji, fursa kama hii tusipoteze, na tumuombe Allah kila wakati atudumishe katika taa. Hizi ni furas muhimu sana, mtu akipata haziwachi. Na Allah anatuamrisha katika Qur'an, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Miongoni mwa fadhail ni kama hizi, inshallah ukipata wasaa saidia wenzako maskini, madhaifu, wanyonge, osha kuja umra 5 6, ambaye ana hamu kuja huku, chukueni fursa kama hizi. Wale ambao kwamba hawajafika, tujitahidini vile vile tuwasaidie na wao wafike katika sehemu hizi tukufu. Asallallahu tabaraka wa taala an taqabbala minna salih al-amal. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana min as-su'ada'i al-maqbulin wa an la yaj'alana min al-ashqiya'i al-matrudin. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atutakabalie ibada zetu, na kila ambaye kwamba ana hamu Allah amwezeshe katika kufika sehemu hizi takatifu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupa ya kheri hivyo nyote mujue hili TV Al.